Tuko hapa Rukwa leo kwa ajili ya mkutano wa kibiashara wa mnyororo wa thamani wa alizeti. Na kwa nini alizeti? Kwa sababu huu mradi ni wa vijana na tunaona kwenye alizeti kuna fursa kubwa, kwa sababu bado uzalishaji haujafikiwa kitaifa na taifa linatumia fedha nyingi kuimport, kuleta mafuta kutoka nje. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwenye hili zao lina uwezo wa kuajiri vijana wengi zaidi. Na kwa nini vijana pia? Kwa nini liajiri vijana wengi? Kwa sababu tunajua mwajiri mkubwa katika nchi hii ya Tanzania ni serikali ikiendelezwa na watu binafsi. Lakini pamoja na hivyo, kwa idadi kubwa ya vijana walioko Tanzania hawawezi kuwa kupata ajira serikalini pamoja na ajira binafsi kwa haraka haraka. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kwamba zao tu la alizeti lenyewe lina uwezo wa kuajiri vijana zaidi ya 551,000.
Kwa mradi wa YEFFA kama ambavyo umelenga, unataka kuchagiza ushiriki wa vijana na kina mama katika sekta ya kilimo, hasa zao la alizeti. Kwa RIKOLTO wamewakutanisha hawa vijana na wakulima mbalimbali ambao wanahusika na kilimo cha alizeti ili waweze kutambua fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye zao la alizeti, hasa kwenye upande wa mazao, hasa kwenye upande wa soko. Wachakataji wameeleza fursa zilizopo, uhaba wa alizeti kutoka upande kwa upande wa wazalishaji. Wazalishaji wamezungumza upatikanaji hafifu wa mbegu bora ambazo zinachagiza uzalishaji wa zao la alizeti. Wasambazaji wa pembejeo wanazungumzia network ya usambazaji wa alizeti ili ziweze kuwafikia. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu kwao kwa sababu kimewaunganisha kwa pamoja, kimeenda kutatua ile tatizo la taarifa ya upatikanaji wa malighafi kwa upande zote mbili, pande zote tatu, upande wa mzalishaji, upande wa msambazaji wa pembejeo na upande wa masoko. Wazalishaji wametambua makampuni yanayozalisha mbegu za alizeti. Wazalishaji wametambua ni akina nani ambao wanahitaji alizeti na kwa kipindi kipi.
Mafunzo tuliyoyapata siku ya leo ya kilimo cha alizeti, kwanza moja, tumepata utaalamu na changamoto za masoko. Tumepata changamoto za masoko. Wakulima walio wengi wanachama zao hili wanapenda kulilima. Changamoto inapokuja ni kwenye masoko yanayobadilika badilika kila wakati. Pia kulingana na mafunzo hiyo, wadau wakiwezesha masoko ya alizeti itakuwa ni soko la biashara, na bado wanachama au wananchi wa maeneo mbalimbali mkoa wa Rukwa watanufaika. Na pia zao la mahindi linaposhuka bei tunakuwa hatuna mkakati mwingine wa mazao mengine. Kwa hiyo zao hili litatuwezesha angalau pale mahindi yanapoteremka bei, zao la alizeti la kukomboa na unauza kwa bei nzuri.
Hiyo nilichokuwa naiomba serikali au wadau wa masoko hawa, changamoto ambayo ipo kwenye kilimo cha alizeti ni mbegu. Kwa kweli mbegu tunapata changamoto kubwa kuipata mbegu bora ili kwa ajili ya kuzalisha alizeti kwa kiwango kinachohitajika. Sana sana hususan kama nchi ambayo tuko mipakani mwa nchi ya jirani, tunajikita paka kununua mbegu za jirani, za nchi jirani ili kupanda. Angalau ile inatuwezesha kidogo, angalau kwa ekari tunazalisha hata gunia 8, 6 hadi 7. Tofauti na hizi alizeti za kienyeji. Kwa hiyo tunaomba sana hawa wadau wazalishaji wa mbegu watuzidishie kutuzalisha mbegu bora ambayo inaweza ikatutoa, ikatuzalishia kipato kikubwa, tukaweza kuzalisha alizeti kwa kiwango kinachohitajika.
Kwa mafunzo haya ya leo ya kuhusu kilimo cha alizeti, kwangu mimi nimenufaika sana kwa sababu moja tu. Ninapokuwa nauza pale pembejeo za kilimo napewa maswali mengi kutoka kwa wakulima kuhusu kilimo cha alizeti. Kwangu mimi binafsi mafunzo ya kilimo cha alizeti nilikuwa sijui, ila kwa saizi mpaka saizi nimejifunza ni namna gani nitaenda kuwakilisha kwa wakulima zangu. Wakulima wangu, wito wangu, napenda kuwashauri watumie mbegu bora, mbolea bora, pia katika maandalizi ya shamba watumie viuatilifu bora kutoka makampuni mbalimbali.